Nami nakutamkia katika mamlaka ya Roho Mtakatifu, hii injili ikuingie na ikuponye. Na wewe unayenisikia huko huko uliko, ndio kuna mwingine yuko ananisikia yuko bafuni huko huko, mwanangu, inawezekana huko chooni, hamna noma. Maana sasa ukiwa unajifaraga unaendelea na shughuli yako, masikio yenyewe si yanasikia huko huko chooni. Sikiliza neno la Bwana. Haleluya! Yesu, Yesu njoo. Hii ndio injili mzee wangu. Hii ni injili ya Yesu Kristo, uielewe Bwana. Injili ya Yesu Kristo ni uwezo. Tunaenda mbinguni kwa ajili yako, hatutegemei mtu Bwana. Oh, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya kila mtu. Acha kutegemea mtu, acha kutegemea mume wako, acha kutegemea mke wako, acha kutegemea wazazi wako. Weka imani kwa Yesu. Na unajua niliumwa, hawakuja kuniangalia. Nani haja kuangalia? Umechanganyikiwa. Nani tena? Hawakuja kuniangalia. Kuanzia leo nazira, sitaenda kanisani. Umechanganyikiwa. Nigonge nisigonge? Haleluya! Kama ulikwazwa, kwazuruka kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iko mahali hapa kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa. Nipasue. Bwana. Na litupasue sisi wote, linipasue neno mimi na wewe mwenyewe. Haleluya. Mapokeo ni mabaya. Eti visikilize yale maneno yao. Nataka nimalize watoto, mnivumilie kidogo kidogo sana. Eti ni nani aliyekwambia ubebe godoro leo ni Sabato? Unasikiliza huo ujinga? Ni nani aliyekwambia ubebe godoro leo ni nini? Wakati anaumwa miaka 38, anaumwa miaka 38 amelala, badala ya kusema nani amekuponya, wanaanza kuuliza mambo ya hovyo. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, yuko Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu anayeponya, yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu mtenda maajabu. Oh, tumshike huyo, tumshike huyo. Amen. Alitaka kuharibu imani ya kutegemea maji. Unisikilize vizuri. Yesu alitaka kusema hivi, uponyaji hauko kwenye kisima, uponyaji hauko kwenye birika, uponyaji ni mimi Yesu. Ndicho alitaka kusema. Sasa nilikuwa nasikiliza bunge. Aise, wa Tanzania tumekuwa kweli. Kuna mbunge wa Iringa mjini. Mimi napenda sana kufuatilia kwa sababu naongezaga uelewa. Mbunge wa Iringa mjini ni mwanamke. Ameongea bungeni juzi mpaka akataka kulia. Alikuwa anachangia bajeti. Akasema, Watanzania ni nani aliyeturoga? Watanzania ni nani aliyeturoga? Akamwambia hivi waziri wa afya. Waziri akasema, ninaomba waziri wa afya, Watanzania wote waitwe tupimwe akili. Watanzania hatuna akili, tumekuwa wapumbavu, tumekuwa wajinga. Nikasema ngoja nimsikie. Akasema hivi, leo mjini, ukaenda mjini Mwanza, Kahama, Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, sasa viko vinakuja na Makebe. Anasema unakutana na mwanamke, na wanawake ndio ambao shetani anawaonea huruma, huruma. Shetani anawaonea. Na anawaonea kwa nini? Wanawake mna neema, wanawake mlimzaa Yesu. Sasa shetani anawaonea wivu, anawashambulia sana. Ninaomba wanawake ambao ni jeshi kubwa Bwana, msimame imara na mshinde shetani. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yenu. Wanawake, acheni upumbavu. Oh, jenga imani kwa Yesu. Ha? Akasema utakuta wanawake mjini amebeba rubegi mwanangu. Sasa hapa hata hakuna begi. Ukuta mwanamke amebeba. Shosti, unaenda wapi shosti? Yeye nilete hilo libegi. Sasa usiombe mwanangu huyo mwanamke akawa na mwendo wa kutembea kama mgambo. Unajua mwendo wa mgambo wa jiji. Unakuta tu, shosti.
Shosti, shosti, shosti. Shosti, simama shosti, simama shosti, simama rafiki. Hapana, nawahi, nawahi shosti. Unawahi wapi? Nawahi nyumbani. Shosti, ulikuwa wapi shosti? Nimetoka kanisani, nimetoka kwa nabii, nimetoka kwa mtume. Simama shosti. Ukimsimamisha yule mama, akifungua begi, haya maneno ameyaongea mbunge na ni kweli. Sasa utakuta kwenye begi, sikiliza utakachokuta. Sikiliza, sikiliza utakachokuta. Chupa, utakuta moja, utakuta chupa ya maji. Anakwambia maji ya upako, maji nimepewa na nabii. Ukifungua hilo begi hilo, utakuta kitambaa, kitambaa. Sasa wakati mpaka watu walikuwa wanaogopa kuhubiri wana kitambaa, eti nguvu ya Mungu ikitembea watasema ikitambaa cha upako. Utakuta ndani kuna kitambaa cheupe, kitambaa cha upako. Ndani ya begi utakuta mafuta ya upako. Ndani ya begi utakuta udongo wa upako. Yule mbunge anasema tumerogwa na nani? Nabii anakuambia chukua haya maji ya upako yatakulinda, chukua haya maji ya upako yatakuletea gari, yatakuletea nyumba. Akili zimeenda wapi? Huyu anayeambiwa maji atamletea nyumba kila siku hafanyi kazi. Mimi naomba nikwambie, Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Wanafunzi, ukiwa unapiga mbonji mwanangu, hamna muujiza wa kufaulu. Ndabahende. Soma. Hakuna miujiza ya hivyo. Watu wanakalia chumvi, chumvi ya upako. Eti, unajua hii chumvi nimeambiwa nitakapoiweka kwenye mboga nitapata kibali, nitakuwa na mvuto, nitaolewa. Unajua hii chumvi bwana itanipa gari, hii chumvi ya upako itanipa nyumba. Hakuna, tusio wapumbavu. Hayo yote yalishaisha kwa agano la kale. Sasa hivi chumvi ya upako, maji ya upako, kitambaa cha upako ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Oh, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Yesu ndio kitambaa cha upako. Uelimike maji ya upako. Nikamsikia mdada mmoja aliniuzi kweli. Hebu sikiliza huyo mdada. Alikuwa amesafiri. Akaenda.